Okay, nam, ikiwa ni siku ya Alhamisi kabisa, Septemba hii, mwezi ni wa 9, tarehe ni 7 mwaka 2023, napenda kuweza kukaribisha kwa hiki kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili lipendwa la Mwananchi. Mwananchi kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, tukianza kwa kulinyumbua kabisa hapa, inatujuza kwamba kesi ya kina Mdee, shahidi sifahamu katiba ya Chadema. Hiyo ni kuhusu sakata na kuhusu kesi ya kina Mdee ambao kule jijini Dar es Salaam, huyo ni aliyekuwa mbunge wa Chadema na mwenyekiti wa bodi. Huyo amesema kwamba afahamu katiba ya Chadema. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako wawekezaji wanavyokwepa kodi nyeti kwa nchi za Afrika. Hili ni sakata kuhusu wawekezaji ambapo mbinu zinazotumika za bainika, kampuni tanzu za tajwa husika kwenye mchezo huo, sekta za madini, mafuta na gesi vinara. TRA yashtukia ya okoa shilingi trilioni 1.2. Okay, na mtefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako dawa mpya ya VVU imekuwa gumzo. Hayo ni katika matumaini mapya ya tiba ya ukimwi yameanza kushika kasi baada ya wanasayansi wa Denmark na Australia kutengeneza vidonge vya kufikia kuchunguza seli muhimu iliyoshindwa kufikiwa kwa zaidi ya miaka 40 hadi hivi sasa. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba Biteko anza na wadhifa mpya na maagizo 10 ndoa na watoto. Stefano pia utaipata katika ukurasa wa 20. Huku nako katika mazungumzo maalum Dr. Slaa aanika msimamo wake kuhusu dini na siasa. Stefano pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Huku nako kesi ya kina Mdee, Komu aihusisha NEC na wabunge 19. Okay, hiyo ni sakata la kesi ya kina Mdee, Komu aihusisha NEC na wabunge 19. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Bila kusahau Profesa Mchumi adai rais aambiwi ukweli. Kivipi na imekuwaje? Pia taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, na WB yaipa Tanzania bilioni 740 za kilimo. Bila kusahau mkutano wa mfumo wa chakula, marais 7 kujadili hatima ya chakula Afrika. Hivyo Ulega asema karibuni tuna utajiri wa mifugo milioni 70 sokoni. Okay, taifa nao pia utaipata ukurasa wa 2, wa 8 na wa 19. Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club Yanga katika hesabu kali. Okay, naam, huko nako Taifa Stars pointi 1 tu leo kule Algeria itakuwa imejihakikishia kufuzu fainali za Afrika kwa mara ya 3 hata kama. Okay, hapo katika habari picha hicho ni kikosi cha Taifa Stars kikiongozwa kabisa na kapteni huyo sio mwingine bali ni Mbwana Ali Samatta. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba mawakili wa mbana bosi Chadema kesi ya kina Mdee, huku nako Bashe asema nchi za Afrika zishirikiane kwenye kilimo. Taifa nao pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Naye Samia na wenzake 7 kunguruma leo jijini Dar es Salaam. Hiyo ni katika mkutano wa mifumo ya chakula barani Afrika. Ulega hivyo ainisha fursa 8 katika mifugo na uvuvi. Okay, naam. Habari hiyo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Stars kufa au kupona. Hukunako Karia ampa neno rais wa ZFF. Okay, naam.
Majira, gazeti huru la kila siku ndo ninalo hapa mezani na lenyewe tukilinyumbua kwenye habari kuu linatujuza kwamba EWURA yaanika siri kupanda kwa mafuta, hivyo inahusisha gharama za uagizaji bidhaa hivyo katika soko la dunia, maamuzi ya nchi wazalishaji dunia nzima yatikisika. Okay, taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye habari kuu natujuza kwamba mbivu mbichi kwa Stars kujulikana leo AFCON 2023 kukipiga na Algeria, wachezaji wa hapa kufia uwanjani. Okay, tunawatakia kila la heri. Naam, Uhuru kweli daima katika kurasa zake za mbele kabisa hapa na lenyewe kwenye habari kuu linatujuza kwamba idadi ya madaktari bingwa wazalendo yafikia 2469. Huko nako Tanzania mguu sawa kuihudumia Afrika. Hayo huenda yakaelezwa na Rais Dr. Samia katika hotuba yake kwa wakuu wa nchi zaidi ya 70 wanaohudhuria jukwaa la mifumo ya chakula Afrika. Okay, naam. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye habari kuu linatujuza kwamba sakata la abeba tuzo kule England. Huyo ni mchezaji Bukayo Saka ametoa tuzo ya mashabiki ya mchezaji bora wa England kwa msimu wa pili mfululizo. Okay, huyo Bukayo abeba Bukayo tuzo kule England. Na kufuzu AFCON 2023 ndiyo tunaweza. Utapata kuhusu msimamo wa kundi F ambalo kwenye kafu inaongoza Algeria, inafuatia Tanzania, inafuatia Uganda nao Niger. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge, gazeti hili katika kurasa zake za mbele nalo inatujuza kwamba Waziri Bashungwa aahidi kupambana na rushwa katika mikataba, manunuzi na usimamizi wa miradi. Okay, naam. Kwa katika mabadiliko tabia nchi, Rais Samia naye ataka wa taifa wa magharibi ya banwe, aungana na viongozi wengine wa Afrika kupaza sauti juu ya ahadi ya mataifa ya magharibi katika mpango wa kupunguza hewa ukaa. Okay, naam. Mwananchi tugeuza nyuma wa Machinga upande wa michezo na burudani hapa anasema kama Jobu avunja rekodi yake kule Dar es Salaam Yanga African. Na Msimbazi huku kuna salamu imeweza kutumwa, au si wengine ni manguli ya Mamelodi Sundowns waipasua kichwa Al Ahly, wadai Simba hawawatishi. Okay, hawawatishi. Okay. Naye Juma Abdul amvulia kofia Kausis yao, amshauri Kibwana, naye Shomari Kapombe, show me the way. Naam, Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa nao inatujuza kwamba katika mkutano wa AGRF Samia kutoa hotuba ya kishindo kueleza mikakati ya nchi katika kukuza kilimo, ufugaji na uvuvi. Hivyo wachumi huwapongeza juhudi zinazochukuliwa kukuza sekta hizo. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo, si mwingine hapo katika habari picha, huyo ni Manula asema kuanza na Waarabu AFL, bila kusahau Max amtaja Fiston Mayele kule Jangwani. Na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kurasa zake za mbele nalo inatujuza kwamba Yanga yaiteka Kigali, vaibu la mashabiki rashtua Yakuba afichua siri za Aziz Ki. Okay, nam bila kusahau AFCON leo ni Niger versus Uganda ambao mtana ingi unapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Marrakech. Huku nako Simba wanasemaje? Kramo apumua kikosi, Mbrazili aja na mbinu mpya, Bareke Fili kama kawa Ndola. Okay, nam hayo ndio magazeti ninokuletea siku ya leo, siku ya Alhamisi, ikiwa tarehe 7 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.